Yes, bwana mtazamaji wa BonaTV, nimekutana na expensive rapper Nyau Rosso.
Yeah, man. Bonge la Nyau aka Nyau Loso, the expensive rapper.
Wayo mzee mwenzangu, unajua mimi napendaga kwanza nianzie na chini. Kiatu chako cha mwisho cha kuvaa unavaga kiatu cha bei gani? Yani bei ya mwisho cha kiatu.
Unajua mimi baharia au sio? Mimi navaa vitu tofauti, navaa kiatu hata cha 15,000 ili mradi kiwe kikali, umeelewa eh? It's all about vitu vizuri tu, lakini siangalii hela kwa sababu hela haipo, sina. Siwadanganye watu, lakini ni mbishi ambaye mambo mawili matatu yangu mwenyewe. All in all, napenda vitu vizuri ambavyo mimi mwenyewe nahisi kwangu mimi ni vizuri na nikivaa sicholeki.
Hivi kwa nini uliamua kujiita expensive rapper?
Na unajua Bonge la Nyau yuko mmoja tu Tanzania. Namaanisha kwamba flow yangu mimi yani iko unique. Kwa hiyo ule unique wake ndo expensive ambao nilikuwa naumaanisha. Kwa all in all, yani sio expensive kwamba nina hela nyingi. No, ila flow yangu yani huwezi kuisikia ovyo ovyo. Na ukiisikia basi ujue kuna jambo, ndio maana ya expensive rap. Yeah.
Tumeuanza mwanangu 2021 hapa, watu wengi wametoa album, tumeona wasanii wengi wametoa magoma. Sijajua kwenye Nyau Rosso kuna plani gani na anatarajia nini?
Kuna EP inakuja ambayo inaitwa The Expensive Rapper. Yeah, ilibidi itoke mwaka jana lakini kukawa na mambo ya uchaguzi nini mitandao, lakini mwezi huu wa pili ulioanza kuna EP yangu inakuja ambayo itakuwa na nyimbo 5. Kwa watu watarajie muziki mzuri tu kutoka kwangu.
Tutarajie korabo na nani labda kwenye EP hiyo? Kuna korabo na watu wa mbele au marapa zako wenzako wa bongo bongo?
Ni Tanzania, alafu sio wasanii wakubwa sana au no, ni wasanii ambao wenye talent. Nimefanya na Mapunch BMB, nimefanya na Kayumba, nimefanya na The Mafik, nimefanya na nani mwingine? Kuna nyingine surprise kwa sababu haitokuwepo kwenye EP. Kwa hiyo watu watarajie muziki mzuri. Unajua mimi nazingatia sana muziki. Ukiangalia natoaga nyimbo ambazo nimemshirikisha msanii ambaye hayuko hata juu kipindi hicho, lakini ameimba vizuri, ndio maana inakuwa nyimbo nzuri. Kwa hiyo watu watarajie muziki mzuri tu.
Nimeona katika watu ambao uliowaweka katika list yako ya EP yako, nimeona wengi sana wanafanya R&B. Sijajua kwenye upande wa hip hop marapa wenzako, je, ni nani ambaye unatamani kufanya naye kazi ama tayari ushafanya naye kazi kwenye EP yako ambayo inakuja?
Nimefanya kazi na marapa lakini hawana majina, wadogo, ma underground.
Why?
Napenda yani vitu vipya. Yani napenda kusikia vitu vipya. Kwa hiyo mtu yote mpya akinifurahisha huwaga nafanya naye kazi. Na nyimbo na Alikiba itatoka lakini haiko katika mpango wa EP. Na vitu vingi ambavyo vitakuja mwaka huu 2021. Kwa watu wakae tu mkao wa kula, tuombe uzima, EP inakuja na vitu vingine vingi vizuri.
Young Killer ametoa goma, unalizungumziaje ile ngoma yake?
Ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Kama ha?
Kwa hiyo unaona ni ya kawaida.
Yaani kama nyimbo zake nyingine za kawaida.
Hajabadilika nini na vitu kama hizo, hujaona mabadiliko yoyote?
Unajua mtu kama Young Killer au kama mimi labda. Unajua tunafanya vitu ambavyo yani mimi huwezi ukatarajia nikatoa nyimbo ikawa mbaya hata isipohit. Yaani inaweza isihit kabisa, lakini ukikaa chini ukisikiza nyimbo sio mbaya. Hata Young Killer yuko hivyo. Yaani ashakomaa kimziki kiasi kwamba hawezi kufanya nyimbo ambayo ukasema Young Killer amefanya nyimbo mbaya. Unaweza usiipende wewe lakini sio mbaya. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni wow, yani kitu ambacho mtu akisikiliza ashangae. Hicho ndo ambacho tumebakiza. Lakini usitarajie mimi nikatoa nyimbo mbaya, hiyo futa. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka kukubali kurekodi ni issue, hata maproducer wanajua hiyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Kuna marapa wapya wamekuja sasa hivi, tunaona kina Raptcha, kina Mbosso, unawazungumziaje kwa muziki wao ambao wanaofanya?
Wanafanya vizuri lakini sio wow. Umeona kama Young Lunya. Young Lunya ni wow. Unajua nakwambia hivyo ni vitu deep. Umeelewa? Yaani siwezi nikapinga, ni mtu ambaye amekuja na watu wamempokea, lakini sio wow. Lakini umeona Young Lunya? Young Lunya ni wow. Kwa hiyo tukitaka mziki ukue, tunatakiwa tupate watu ile wow ziwe nyingi. Mimi nikitoa iwe wow. Kama hivyo msanii mpya wa kuimba aje iwe wow. Mziki utakuwa, lakini sio tunatoa nyimbo tu Inakuwa yani tunakuwa tuko kama hatupo, lakini tunatakiwa tukaze.
Mradi tu. Okay.
Yeah.
Kuna watu wanazungumzia kati ya Young Lunya na Young Killer. Wanawapambanisha sana hawa watu. Wengine wanasema Lunya ndo mkali, wengine wanasema Killer ndo mkali. Nataka nifahamu kwa Nyauloso, nani rapa, ni rapa gani mkali kati ya marapa wawili?
Wote ni wakali lakini wanatofautiana. Young Killer, unajua mi baada ya kutoka nilivyotoa ile wengi walagai, baada ya kizazi changu mimi ndo akaja Young Killer sasa na Dia Gambe. Alafu alikuwa ni mtu wa hip hop. Kwa hiyo ni kama generation mpya. Kwa hiyo kutoka Young Killer kulikuwa hamna mtu mwingine ambaye amekuja kwenye mziki amechallenge na ameshika soko. Walikuwa wanakuja marapa lakini wanaishia kati. Lakini Young Lunya ameweza kwamba nimekuja yani. Kwa hiyo wao ni ukiwashindanisha unakuwa unakosea. Lakini mimi naweza kusema kwamba Young Lunya amekuja kuuzima utawala wa Young Killer ambao Young Killer aliupata kwa muda mrefu na kulikuwa hamna rapper mwingine ambaye alikuja akasumbua sana. Kwa hiyo Young Lunya ameweza kufanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ina maana amezima ule utawala ambao ulikuwepo. Lakini wote ni wakali.
Kwa hiyo rapa bora kwako wewe 2021 ni Young Lunya.
Yaani ni new generation nitakwambia ni Young Lunya. Kwa sababu ndo yani kwa sababu si ndo vijana wapya wako labda 6 7, yani ni Young Lunya. Lakini kuna marapa wengine bora wako wengi wakubwa wa size ya kati na ma legendary kabisa. Yeah.
Bwana, nilikuwa na Nyauloso, mtazamaji wa Bona TV. Ishara za nguvu kwa Nyauloso, ishara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kule YouTube, lakini na kusi usiache kushare, kulike na kucomment pia. On the MRC nilikuwa naitwa Vida Mswazi. Vida Mswahili, endelea kujoin na sisi Bona TV. Good day.